Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Fahyma. Moja kati ya picha ambayo inatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni picha hiyo ya Fahyma. Fahyma amekuwa akijisifia sana kwamba yeye ana rangi moja kwenye mwili wake, jambo ambalo limepelekea baada ya picha hii kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao. Ukimtazama hapa Fahyma utagundua kama ana rangi tatu hivi au nne. Jambo pia ambalo limempelekea Mange Kimambi na aje azungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki kwa jumla wameandika maoni yao mengi sana, lakini acha tupitie hiki alichokizungumza Mange Kimambi, afu zeni tutasoma maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini baada ya picha hii kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi baada ya kuiposti picha hiyo alikuja akasema kwamba kamera za DSTV naziogopa kama ukoma. Anakuambia kwamba kamera za DSTV anaziogopa kama ukoma bona. BFF wangu rangi moja mwili mzima, akaweka emoji za kucheka. Sasa hiki ni kijembe kutoka kwa Mange Kimambi kwenda kwa Fahyma. Baada ya Mange Kimambi kuandika kijembe hicho, mashabiki na wao pia hawakumwacha salama, wamekuja kaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na picha hii. Ukitazama picha zake ambazo ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na picha hii, utagundua kuna utofauti mkubwa kabisa. Utagundua ni watu wawili tofauti kabisa. Lakini huyu hapa akaja akauliza akisema kwamba mna uhakika huyu ni Fai nyie? Maisha haya jamani, akaweka emoji za kucheka. Usinigombanishe na mai, msitugombanishe na mai wetu. Je, mna uhakika huyu ni Fahyma? Mna uhakika kwamba huyu ni Fahyma au mnataka kutugombanisha na mai wetu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada anafanana na kiazi lishe. Akaweka emoji za kucheka. Ambiwa Fahyma anafanana na kiazi lishe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti rangi moja. Eti rangi moja. Lakini huyu akaja akasema kwamba wanifanya nicheke kwa nguvu nikifukuzwa kwenye nyumba za kupanga, dada inapaswa unipe hela ya kodi. Amemfanya cheke kwa nguvu sana. Fahyma bwana amekuwa akijimwamba Fai sana kwamba yeye ni moja kati ya wanawake warembo, moja kati ya wanawake ambao wana rangi moja kwenye mwili wao. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu dada angeachana na kujiclean. Huyu dada angeachana na kujiclean kabisa. Tazama mwili wake umekuwa na mabakabaka kama ya nyoka. Oh, hehe. Naambiwa Fahyma ungeacha kabisa kujiclean kwa sababu mwili wako umekuwa na mabakabaka kama ya nyoka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zuwe ni mnafiki sana. Lakini Mange akamuuliza kwa nini mimi ni mnafiki jamani? Kwani wewe kamera za DSTV huziogopi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lafu atakuwa wa baridi so mtamu huyo hana joto. Oh. Naambiwa kwamba atakuwa hana lolote. Rayvanny atapenda mtu ambaye hana utamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kazi tunaoambea, tuko mwezi mtukufu, tuacheni kidogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uso kama tikiti maji lililopasuka. Naambiwa kwamba uso wa Fahyma ni kama tikiti maji lililopasuka. Lakini huyo akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kichwa cha nyanya chungu hicho jamani. Lakini huyo akaja akasema kwamba ni nani huyo? Lakini huyo hapa akaja akasema kwamba kamera za DSTV ni kiboko jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anakuja na product zake suni, nyie hamuogopi. Lakini shikamoo filter. Huyu ndo Fahyma sasa.
Ninayemfahamu. Huyu ndiye Fahyma ninayemfahamu. Unazungumza vipi kuhusiana na moja kati ya picha ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii? Mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao kuhusiana na picha hiyo. Je, wewe unaizungumzia vipi? Dondosha maoni yako hapo.